Welcome to MK Gospel TV. Remember to like, comment, share and subscribe for more videos.
Naomba hivyo vitabu hapa, kwa vile mama yetu tumesikia changamoto kidogo ni ya miguu, wewe utamfuata pale baba, sio dhambi. Amen. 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 Basi washiriki tusimame jamani. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Basi tukae watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Tutaendelea kufanya hivyo kila ibada. Kila mgeni anayetufikia jiandae kufanya ama kumbariki. Bwana asifiwe. Na huo ni Ukristo. Hapo tuna vitabu viwili tayari. Shilingi ngapi baba mwinjilisti? Shilingi ngapi? 9,000. Vitabu gani? Pendo Lisilo Kifani ni 9,000, 4,500, 4,500. Hivyo baadaye nitauliza akina nani watakuwa tayari kulipia hivyo vitabu. Panga kufanya kazi kubwa katika hii kambi. Bwana asifiwe. Mchana wa leo ikiwa zimebaki dakika chache kwa ajili ya kuhitimisha vipindi vyetu vya mchana, nitumie fursa hii kuwashukuru wachungaji wenzangu, Pastor Salum Nyangarima kwa kipindi kile cha uongozi, lakini pia na mgawanyiko, lakini pia Pastor Mtafya kwa kipindi kile cha mafundisho makuu. Mungu awabariki sana. Na Mungu awabariki pia kwa kusimamia vipindi vya mgawanyiko. Naamini vijana mmebarikiwa, maana mmekutana na shujaa wa Bwana. Vijana, hebu punga mkono mahali mlipo. Mtazidi kubarikiwa daima. Endelea kufuatilia vizuri. Hali kadhalika ndoa kongwe, naamini mmebarikiwa, mmekutana na shujaa wa Bwana Pastor Nyangarima. Punga mkono ndoa kongwe. Bwana asifiwe. Hali kadhalika ndoa changa, mmebarikiwa, mmekutana nami shujaa wa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Maana nikiwasema tu wengine nimeshujaa, halafu mimi nijisahau, na mimi miongoni mwa mashujaa, na mimi ni shujaa.
Amina.
Lakini pia hili kambi wote waliokaa ni mashujaa.
Amina.
Maana hata kama yule mama yangu miguu inauma, lakini ametembea, naye ni shujaa.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, kambi limenoga.
Amina.
Naomba huzuni huzuni ziweke pembeni kwa hii wiki. Kaa kikambi, kaa kikubarikiwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Msioneshe kuchoka wapendwa. Kristo yuko hapa kwa hili juma kukutana na watu wake. Kama tulivyoona hapo jana jioni, yuko hapa kukutana na watu wake. Jiandae kukutana naye. Panga mikakati ya kukutana na Bwana wako. Haleluya. Katika Zaburi ya 62 tutaangalia historia kidogo. Zaburi ya 62 ambapo fungu letu kuu ndio litakuwa likitoka pale, ndio linatoka ule mstari wa 8. Zaburi ya 62 iliandikwa na Daudi. Iliandikwa na Daudi. Na aliandika Zaburi hii kuwajulisha umma, kuwajulisha wana wa Israeli ya kwamba azimio lake moyoni mwake lilikuwa ni moja, ni kwamba katika nyakati zote, katika wakati wote, iwe wakati wa amani ama wakati wa shari, yeye atabaki akimtumaini Mungu na Mungu peke yake. Na ndio ujumbe wangu mchana wa leo ya kwamba mtumaini Mungu katika nyakati zote.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Iwe unaumwa, Umeombewa sana, lakini bado muujiza wa uponyaji hujatokea. Iwe uko katika mgogoro wa kifamilia, uwe katika shida ya aina yoyote, chonde chonde, tumaini lako lisihame kwa Mungu wako. Ndicho Daudi anachotuandikia. Nisome maelezo machache, halafu baadaye nitasoma Zaburi ya 62, nitaanzia mstari wa kwanza, nitaendelea hadi mstari wa 8. Nianze kusoma maelezo yafuatayo. Kuna nyakati unaweza kudhani Mungu amekutupa kwa sababu aidha ana hasira na wewe, lakini kumbuka ya kuwa Mungu kamwe hamtupi mtu. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna wakati unapitia magumu kadhani huenda Mungu ameniacha niteseke, lakini nikwambie mchana wa leo, Mungu hajawahi kumwacha mtu. Hata katika hiyo shida unayoipitia, unayohangaika nayo, bado macho ya Bwana yako pamoja nawe. Jicho la Bwana lipo kwenye hiyo shida, na hivyo usikate tamaa. Hata hivyo, kwa faida yetu, Mungu huweza kuruhusu majaribu yatupate. Mungu huweza kuruhusu majaribu yatupate ili kutuimarisha kiroho. Ukikutana na jaribu, usilalamike. Liko pale kuimarisha safari yako ya kiimani. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Jaribu lolote liko kuimarisha safari yako ya kiroho. Songa mbele, usiwe na mashaka. Lakini habari njema ni kwamba akiisha tujaribu, hutufungulia mlango wa kutokea.
Amina.
Biblia iko wazi, Wakorintho wa kwanza 10:13. Akiisha kutujaribu, Mungu huyo alivyo mwema hutufungulia mlango wa kutokea. Lolote unalolipitia, Bwana atafungua mlango wa kutokea katika hili juma. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Usikate tamaa mpendwa. Mungu ndiye mmiliki halali wa dunia. Anaweza kuitikisa ili kuwakumbusha wakazi wake umuhimu wa kuzingatia utunzaji wake na kutii maagizo yake yeye aliyewaumba. Alifanya hivyo kipindi cha Nuhu. Wanadamu walipokengeuka, akaitikisa dunia, na lengo ni kuwakumbusha. Alifanya hivyo kipindi cha Sodoma na Gomora. Na hata hivyo, hata sasa katika zama ambazo tumekwenda mbali sana, hatutaki kumsikiliza, tumejitengenezea mambo ya kwetu, utaratibu tumeukataa. Saa inakuja, lazima aukumbushe ulimwengu ya kwamba yeye ndiye muumbaji wa dunia hii. Hivyo katika kambi hili tunakumbushwa ya kwamba anayepaswa kutumainiwa ni yeye huyo mmoja ambaye yeye ndiye aliyeumba, si mwingine. Na ndiyo maana Mungu anatutarajia tuzizoeze kutawala ndani ya upendo wake, tuishi kama watawala walioamua kumtii Mungu kwa hiari, kwa kuwa wanampenda na sio kuwa wanamuogopa. Hata tulio watawala, viongozi wakubwa, hata tulio viongozi makanisani, Hata tulio viongozi wa familia lazima tutawale chini ya misingi yake. Lazima kila jambo tulifanye chini ya utaratibu wake ambao yeye Mungu ametupatia. Na ndio maana Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Tukimtegemea Mungu, ndani yetu yapo mambo makuu tutakayoyafanya. Mungu anakusudia kututendea mambo makuu, na kwa hiyo tunapopanga na tunapoomba tuombe mambo makubwa.
Amina.
Mtu wa Mungu, unapopanga usipange vitu vidogo vidogo. Unapoomba omba makubwa, amini ya kwamba Mungu atakutendea. Bwana asifiwe.
Amina.
Yeremia 33 mstari wa 3, Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua.
Amina.
Ni mambo yapi ambayo unatamani kumwomba Mungu wako katika kambi hili? Ni yapi unayopanga? Huenda baadaye au kesho tutakuwa na maboksi ya maombi yatawekwa mahali fulani. Andika mambo makubwa ambayo ungetamani Mungu akutendee katika maisha yako. Katika kambi hili panga kuomba mambo makubwa na Mungu yuko tayari kukutendea. Fikiria kuhusu Petro. Petro aliomba jambo kubwa la kutembea juu ya maji. Aliomba kwa la kutembea juu ya maji, na kweli Petro alitembea juu ya maji. Hakuna linashinda Mungu, yote yanawezekana. Hata hapa Magu tukiamua ya kwamba hili liwe ni kambi la viwango isivyo kawaida, kwa idadi yenu inawezekana. Mnatoa amina ndogo kwa sababu mna hofu kila wakati. Mtumainini Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Vile tunavyoviona ni vikubwa, yeye ndiye anayevimiliki. Vyote hivyo yeye ni vya kwake, na hivyo anatarajia amwone mwanaume mmoja, amwone mwanamke mmoja akimwendea kwa ujasiri. Acha kuweka makadirio madogo katika kufikia malengo. Kumbuka ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Zaburi ya 62 inaeleza azimio la Daudi la kungojea wokovu wa Mungu. Hapa Daudi hataki kutegemea ama watu au daraja la juu au la chini, ambao yeye anawaelezea kama mvuke. Acha kutegemea mtu, mtegemee Mungu na Mungu peke yake, kwa sababu mwanadamu yeye ni kama mvuke, anaweza akazuka leo, kesho hayupo. Yeye ni sawa na maua, yuko kwa muda, jua likipiga ameondoka. Ukitegemea mali, mali leo ipo, kesho ikiondoka, kesho inaondoka. Na ndio maana Daudi anaileta hii Zaburi, na ndio maana sikia ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Zaburi ya 62, nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Sijui kama mnanielewa, sijui kama tunamuelewa Daudi mchana wa leo. Anasema nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Mstari wa pili, yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Ijapokuwa nitatikisika, walakini sitatikisika sana.
Kwa nini anaandika sitatikisika sana? Na katika hii Zaburi amerudia mara mbili. Kuna fungu jingine tena tutaliona. Ni kweli Daudi anasema kwa vile mimi ni mwanadamu, linipatapo jaribu nitatikisika, walakini sitatikisika sana. Kwa nini kutikisika? Kushangaa nitashangaa, kwa nini imetokea hivi, lakini sitakana imani. Bwana asifiwe. Na ndio maana anapoandika Zaburi ya 125 mstari wa kwanza ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Ana maana gani? Maana yake ni kwamba neno kutikisika mahali hapo ni kwamba wao hata kama watakumbwa na dhoruba, hata kama magumu yatawapiga, afya zao zitashambuliwa, kila kitu kitaharibika, uchumi wao utashuka, lakini katika swala ya kiimani, imani yao itabaki imesimama kwa Mungu na Mungu peke yake. Daudi anasema sitatikisika sana. Ni kweli nitaweweseka, nitajiuliza hili kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwanadamu, lakini imani yangu haitaondoka kamwe kwa Bwana. Mtumishi wa Mungu, usiyumbe katika imani. Lolote litakalokupata, baki na Mungu wako. Mstari unaofuata nasema, hata lini mtamshambulia mtu? Tunaulizwa pia wale tunaopenda kushambulia wengine, mpate kumuua ninyi nyote pamoja, kama ukuta unaoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka. Mstari wa 4, hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo kwa kinywa chao, hubariki kwa moyo wao, hulaani. Mstari wa 5, nafsi yangu umngoje Mungu. Ameandika hiyo mistari miwili kwa ajili ya baadhi ya watu ambao hawatamani kuona maendeleo ya wengine, hawafurahii kuona mwingine akiwa amesimama. Anawauliza, mtapanga lini kuendelea kumshambulia huyo mtu, kuendelea kumsema vibaya, kujaribu kumwangusha kutoka kwenye cheo chake, kuendelea kumlaani mpaka lini? Lakini yeye mwisho anasema, mstari wa 5, nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Hakuna mwanadamu anayetoa tumaini. Tumaini letu wapendwa wa Maguu linatoka kwa Mungu na ni Mungu peke yake, halitoki kwa mtu. Ikiwa una msongo wa mawazo, ikiwa una shida umepitia, mchana wa leo tambua ya kwamba tumaini lako litatoka kwa Mungu pekee, na kama utadai hiyo ahadi, Mungu atakupatia. Mstari wa 6, yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Ili usiweze kutikisika sana, mfanye Mungu kuwa mwamba wako, mfanye Mungu kuwa wokovu wako, mfanye Mungu kuwa ngome yako. Naomba imani yako, tumaini lako lisiwekwe kwa mtu. Tumaini lako libaki kwa Mungu na Mungu peke yake. Mstari wa 7, mstari wa 7 nasema, kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. Na ndiyo maana mstari wa 8 ambalo ndio fungu letu la mikutano hii, Daudi mara baada ya kujisemea yeye, anawaasa wasikilizaji wake, anawaambia Waisraeli, enyi watu, Mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Bwana asifiwe. Anaualika umati wa Maguu mchana wa leo ya kwamba Mungu ndiye kimbilio letu. Hatuna kimbilio lolote lile, ni Mungu pekee ndiye kimbilio letu. Usitegemee mtu. Tumaini lako lisiwekwe katika kitu kingine kile. Usimtegemee mwanadamu, maana mwanadamu anapita. Usitegemee mali, maana mali inakwisha. Baki kwa Mungu. Na ndio maana katika mikutano hii tutaendelea kujifunza kuendelea kubaki kwa Mungu. Fungu hili limeletwa, liko na makusudi maalum, maana kadri siku zinavyokwenda ndivyo watu tumaini linapokwisha. Na matashangaa utakuta baadhi ya watu wanajinyonga, na huku wamekuwa ni wasoma maandiko wazuri. Kisa kuna changamoto kidogo imetokea, anaona heri nife. Hakuna kinachomshinda Mungu. Usitikisike kiasi cha kujilaumu, usitikisike kiasi cha kujilani, kiasi cha kuona kwamba mimi hapa imekwisha. Bado hata katikati ya changamoto bado tumaini lipo. Jambo gani ambalo limekufanya? Ni kweli umeumwa, ni kweli umeugua, lakini mbona Bwana mpaka sasa bado amekushikilia? Huenda uliugua kiasi cha kufa, lakini bado Mungu ameruhusu makambi haya uyaone. Je, kwa nini hicho kisikufanye uone ya kwamba bado mimi ni wa thamani mbele za Bwana? Mungu ana mpango nawe, na ndio maana ameruhusu makambi haya uyafikie. Kambi linalotoka Alhamisi, Ijumaa akapotea mshiriki, akagongwa na magari ya makaa ya mawe. Ijumaa, kesho kambi linaanza. Si kwamba labda yeye ni mdhambi. Kwa nini mimi na wewe tuko hapa? Tumesafiri na magari kila wakati, tumefanya hiki na mpaka Mungu ameruhusu makambi haya tuyafikie. Ni kwa sababu Mungu amepanga kuzungumza nasi katika kambi hili. Bwana asifiwe. Mungu ana makusudi makubwa nasi, na ndio maana ameruhusu tufikie makambi haya. Hebu na tufunue mioyo yetu ili audhihirishe wema wake, ili adhihirishe wokovu wake ndani ya mioyo yetu. Mchana leo niwaalike wapendwa, hata kama tumaini lako lilikuwa limeanza kuyumba, hata kama amani ndani ya moyo wako ilikuwa imeanza kupotea, kuna changamoto fulani ilikuwa imekusumbua, nikwambie bado Mungu wako anakujali. Bado Mungu wako yuko tayari kukusikiliza. Usipoteze tumaini hata kidogo. Mweleze, muombe, mweleze, mwambie kila linalokuambia, kila linalokusumbua, mweleze, naye yuko tayari kukutendea. Mchana wa leo, ni shida gani ambayo imekusumbua mpendwa wangu? Ni shida gani ambayo imepelekea hata tumaini lako limeyumba? Huenda ni kijana umeyumba, mbona sipati mchumba? Usikate tamaa, bado jicho la Bwana liko pamoja nawe. Huenda ni mfanyabiashara, umekula hasara sana, usikate tamaa, bado Bwana yuko pamoja nawe. Bwana mmoja, hiki kisa nilipewa na mchungaji, alikuwa Mwadventista Msabato, yuko vizuri, alikuwa ni mkulima huku ni mfanyabiashara. Akaendelea kufanya biashara, baadaye mawazo yakaja, akasema sasa Natamani biashara yangu isonge, lakini mtaji ni mdogo. Akaenda akakopa pesa, akakopa benki, akaweka rehani nyumba na baadhi ya vitu, mali isiyohamishika. Kalima mwaka wa kwanza, na kweli akalima hekta kadhaa, zilikuwa ni kadhaa za mpunga, akiwa anatarajia mambo mazuri. Baada ya kulima mwaka huo, mvua haikunyesha, maji yakawa ni kidogo sana, mvua ikawa ni kidogo, matarajio yake yakaenda mrama, marejesho yakazidi, akachukua vitu akarejesha. Mwaka uliofuata, kabla ya mwaka huo, akatafuta bonde fulani akalima nyanya vizuri. Na kama unavyojua, nyanya ni nyanyue, nyanya ni nyanyasa. Nyanya ikamnyanyasa kweli. Alitaraji apate milioni kadhaa, hata kuanzia 20 na kuendelea, akapata milioni 2. Kwa hiyo nyanya ikamnyanyasa kweli. Msongo wa mawazo ukawa ni mkubwa. Mwaka uliofuata tena akalima mpunga, nako ikaenda ndivyo sivyo. Wale wa benki wakafika, wakataifisha kila kitu. Walipojua mali yao imekamilika, wakamwachia hako kanyumba basi. Akabaki na hako kanyumba na familia yake pale. Msongo wa mawazo ukawa ni mkubwa, anachekwa kijijini, tumaini limepotea. Hamuoni huyo Mungu ambaye kuna wakati alitoa michango ili effort iende, haoni kama anamtetea, hamuoni. Yuko katika wakati mgumu, yuko katika bonde la kukata maneno, maneno yamekwisha. Siku moja akatoka akaenda porini, akaenda akakaa. Siku ya kwanza hali, siku ya pili hali, siku ya tatu sasa amechoka. Huenda alikuwa na waza ajinyonge au amenywe sumu, lakini akiwa katika kukata tamaa, likatokea jitu limevaa kama lichizi lirefu limobe, amekaa pale na nguvu zimeisha. Wewe nani amekwambia ukaa hapo? Simama, ondoka. Linakuja linatisha, ondoka hapo, toka hapo. Linakuja linatisha, linanyosha mikono hivi, hata kucha halijakata, linatisha. Nasema nyanyuka wewe, nakuja kukumaliza hapo. Ikabidi yule bwana asimame, ajikongoje taratibu, akaanza kwenda. Liko naye hapo linamfuata, anawahiwahi huku njaa inampiga, liko naye. Alipoanza tu kukiona kijiji, nyumba mbili tatu, likapotea. Kugeuka haoni mtu. Aliwaza sana yule mtu, huyu alikuwa ni nani? Mungu anazo njia nyingi za kuokoa watu wake. Alikuwa amefika mbali, ili akaona nitumie njia gani kumwokoa huyo. Na mara baada ya kurudi akapokelewa na mke wake amechoka. Mme wangu ulikuwa wapi? Amechoka. Ikabidi atafutiwe hapo, andaliwe uji, chai, kurejesha nguvu. Akapelekwa bafuni, akaoga, akanywa uji, ndipo nguvu zikaanza kurejea. Baada ya siku mbili ameanza na kuona vizuri, ndipo akaanza kusimulia, nilikuwa kwenye wakati mgumu sana, nilidhani Bwana ameniacha, nilitaka baadaye nife na njaa ili nisihukumiwe ya kwamba nimejiua. Maana Biblia inasema usiue, tena Qur'ani inasema msiue wala msijiue. Kwa hiyo niliona bora nife na njaa, lakini kabla sijafa Mungu ameniokoa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Akasema, kaenda na kanisani kwake, wapendwa, nimeamini Mungu anaokoa akiwa katika hali isiyokuwa ya kawaida. Leo hii akatumia kamtaji kadogo, lakini alikuja kuvuna mpaka alishangaa. Mungu akamwinua, akamnyanyua na amani yake akairejesha. Mchana wa leo nikwambie, huenda umekata tamaa, ila amini Mungu, tumaini lako atalirejesha katika wiki hii. Bwana asifiwe. Usikate tamaa mpendwa, bado tumaini letu ni Mungu peke yake. Umekata tamaa katika lipi? Mchana wa leo mwambie Mungu wako mahali ulipokata tamaa arejeshe tumaini. Huenda mwingine umeumwa sana, umepelekwa kila aina ya hospitali, lakini bado watu wamekuombea, lakini bado baki ukimtegemea Mungu. Usikate tamaa, bado Mungu yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Bado Mungu yuko pamoja nawe. Panga kumweleza, mweleze shida, naye atasimama upande wako. Na ndio maana Daudi anasema, kamwe haitatokea tumaini langu nikalipeleka kwa mtu, hata kama nipitie magumu ya kiasi gani, ila bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Nenda kawasome, tunaendelea kufundishwa na mchungaji. Wale wenzetu kipindi hicho cha zama za giza walipitia magumu, lakini Mungu alibaki kuwa Mungu mpaka wanakata roho. Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa, nawe utapata taji ya uzima. Mahali ulipo ni kuombe usimame tuombe. Simama tuombe. Simama tuombe. Na tunapokuwa tukiomba, omba kimoyomoyo. Omba kimoyomoyo. Mwambie Mungu wako. Mwambie Mungu wako lipi limekuwa linakusumbua mpaka wakati fulani matumaini yanakwisha. Mwambie, na ninakuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika makambi haya Mungu atatenda jambo kwako. Amini na Mungu atafanya hivyo. Amini na Mungu atafanya hivyo. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, tunakutukuza. Asante kwa sababu hata katika hali ya mtoto wako yule mama, yule baba, yule binti, yule kijana, yule bibi, yule babu, wewe unaifahamu. Licha ya kuwa anaumwa, licha ya kuwa anapitia uchumi mgumu, lakini bado unamjali. Ikitokea huenda alikuwa ameanza kukata tamaa, mchana wa leo mrejeshe sehemu yako. Mchana wa leo rudisha matumaini yake. Katika wiki hii tutakuwa tukisafiri na hili andiko linalotukumbusha na kutuambia tukutumaini wewe peke yako, maana wewe ndiwe Mungu wetu, wewe pekee ndiwe kimbilio letu. Hebu tumaini na imani yetu iletwe kwako peke yako. Hata kama kuna magumu tunayapitia, lakini bado Mungu ubaki kuwa Mungu katika maisha yetu. Tubariki, pokea maombi ya watumishi wako yatakayoendelea kuletwa kila itwapo leo katika mkutano huu makini wa makambi. Neema yako iwe nasi, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.